Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh, mtazamaji mpendwa wa Al Fatah TV Online. Mtazamaji, hii ni sehemu ya ziara ya Al Fatah Charitable Association Kisiwani Pemba, na hapa tulipo mtazamaji, tupo katika eneo la Micheweni Kisiwani Pemba. Mtazamaji, tunakuja kufanya nini hapa katika eneo hili la Micheweni? Ni katika ziara ya kuweza kuwapitia mbalimbali baada ya kuwagusa watoto yatima zaidi ya 150 kisiwani Pemba. Mtazamaji, ukimpenda mtu mtazamaji, basi pia umpende baada ya uhai wake mtazamaji. Micheweni, Al-Habib Almarhum Sheikh Nyundo alikuwa na familia, na Al Fatah tumeamua basi kumuhenzi na kumkumbuka shekhe wetu Sheikh Nyundo kwa kuja kuziangalia familia zake na kuja kuzidumikia. Tumeona kwetu sisi kusaidia familia zake Sheikh Nyundo, basi huku itakuwa ni kumuhenzi kwelikweli na kuendeleza ule udugu na uswahiba ambao tulikuwa nao wakati wa uhai wake. Na naamini kwa hili halitokufurahisha wewe mtazamaji wetu peke yako, bali na yeye marehemu atatabasamu kwa aliko kuona tena ndugu zake na rafiki zake wa karibu bado tupo pamoja na familia yake. Mimi ni Rashid Sal Muhammad, mtazamaji, kuwa nami uone mengi kutoka katika kisiwa cha Pemba. Kwa niaba ya jumuiya ya Al Fatah tumesema leo tuje tukuone. Tushaikuja hapa na marehemu, tulikuja hapa nyumbani katika tulikuwa tuna ziara naye Pemba, tukaja hapa nyumbani. Kwa hiyo na sisi tumesema tuje tuzipitie familia zake na tuweze tuzipe kile ambacho Allah ametujalia. Kwa hiyo tumeleta chakula, sabuni, mafuta, sukari na pesa. Inshallah hii itakusaidia kwa mambo madogo madogo inshallah. Bismillah. Marehemu Sheikh Nyundo alikuwa ni mwenzetu sana, na kama tunavyojua Mwenyezi Mungu amrahamu, ajalie kabri yake miongoni mwa bustani ya Janna inshallah. Alikuwa ni mwenzetu, tumefanya harakati za dini za dawa pamoja. Kama alivyokuwa muhimu na ukaribu kwa watu wengi, basi kila mtu Sheikh Nyundo alikuwa wa kwake, na miongoni mwa hao basi ni sisi. Sasa sisi tumesema kumuhenzi Sheikh Nyundo au kumkumbuka ndugu yetu almarhum Sheikh Nyundo, basi ni kuziangalia familia zake. Tunaamini tukisaidia familia zake kwa kile ambacho Allah ametuwezesha, naamini kwa uwezo wa Mwenyezi Mungu huko aliko ndugu yetu, basi anaona amali hii ambao sahibu zake tunaifanya. Na ndio binadamu tunatakiwa tuwe hivi, na sisi tunafanya hivi ili kesho na sisi Mwenyezi Mungu watokee watu wawastiri watoto wetu, kwa sababu sote ni maiti watarajiwa. Ndugu zetu wametangulia na sisi tupo nyuma yao. Kwa hiyo tulianza Micheweni Pemba jana, tukaenda kwa Bitumu pale, alhamdulillah, tukamuona, tukamkuta bado ana majonzi makubwa, tukasema naye na inshallah Allah kupeni subra. Kwa hiyo tukasema leo tuje hapa, kama mlivyoona tumekuja na huduma. Yeye Bitumu Pemba tumeshamalizana naye, tulichojaliwa tumempa. Kwa hiyo tumesema tukabidhi hiki kwa familia, ili sasa nyinyi mtaangalia, mtagawa vipi kitakwenda. Na tumekuja na sukari, unga, mchele, tende, sabuni na mafuta na majani ya chai. Lakini pia kwa niaba ya Al Fatah na sisi kama kuanza kutia mkono katika familia kusaidia hasa watoto wake, tumekuja na msaada huo. Lakini pia tutakabidhi shilingi milioni 1. Milioni 1 hii tunaitoa inshallah. Hatukutumwa na mtu wala hatukupewa na mtu. Hizi pesa na huduma hizi tumezitoa sisi kama wenzake, sio kama kuna mtu pahala amechanga au amesema hii mpeni Sheikh Nyundo. Hapana, ni sisi tulivyokuwa tunafanya kazi naye tumesema hapana, Sheikh Nyundo Ramadhani kama hizi tulikuwa tuko naye pamoja, kwa hiyo basi na sisi tufanye chochote. Kwa hiyo na tunamuomba Allah tufungulie njia za kheri, kila tupata wasa basi tutakuja kuangalia kwa ajili ya familia na hasa watoto wake inshallah. Kwa hiyo sister, inshallah Mtapokea kwa niaba ya familia, na hii ni takriban milioni 1 inshallah. Asante, tunashukuru sana na tunakuombeni mtupokelee inshallah.
Mimi Zainabu Hassan Jabu, ndugu wa Sheikh Nyundo, baba moja mama moja, baadaye ndo mimi. Tunashukuru sana tumepokea msaada huu, na Mungu akujalieni tena tena, mtuonee huruma, mtuletee inshallah. Asanteni sana.
اللهم يا الله، اللهم يا الله، اللهم يا رب اغفر له وارحمه وأسكن مسكنه في الجنة. اللهم اجعل هذه الصدقة خالصة لوجهك الكريم، واجعل اللهم في ميزان حسناتنا يوم نلقاك فيه. اللهم إنا نسألك برحمتك وبلطفك أنت الله أن تجعل لمن أنفق هذه الصدقة أن تفتح له يا رب العالمين خيرا، وأن تنجيه يا رب العالمين من كل شر ومن كل بلاء. اللهم افرغ على أهله صبر يا رب العالمين، وافرغ علينا صبر جميعا يا أرحم الراحمين. وصلى الله على سيدنا محمد.
Ili uendelee kupata taarifa na vipindi vyetu mbalimbali, usisahau kusubscribe YouTube channel yetu Alfatah TV Online. Alfatah TV Online, dira ya umma.